Anaitwa Grace Oluwaloju.
Yes. Oluwaloju. Okay.
Yes, Grace Oluwaloju.
Okay. Ni mzuri kwenye worship or praise or...
Nyimbo ambazo nimeshasikia mpaka sasa ni worship, sema za miondoko tofauti tofauti, kwa sababu amefanya featuring na watu wengi, so ni kama anamvalisha kila mtu husika wa kile kitu anaweza kukifanya the best.
Okay. Okay. Unadhani mimi napenda nyimbo za namna gani?
Huruma Chazi. Kwa kweli nisiwe muongo.
Na unahisi sipendi muziki kabisa?
Muziki unapenda.
Au
Muziki unapenda, lakini ni kwamba nilichogundua Huruma, huwa tukiongea labda stori za uko kwenye gari unasafiri, basi kuna aina ya muziki wako unasema yani hii ngoma hii kigongwa kwenye gari hii una safari ndefu fulani ya kutoboa moshi hivi. Okay. Ila tukifika mahali pengine tukiwa tunaongelea story fulani unasema yani ka string kafanya sana, yani wimbo ni mkali na nini hivyo. So sometimes nakosa kundi la kukuweka, but muziki mzuri najua unapenda.
Okay. Sawa sawa. Basi sasa na leo tunaye mkali hapa. Mtumishi wa Mungu anaitwa Joe Summit.
Okay. Summit, hii summit iko kama ile summit tunaitumiaga kwenye nanili mikutano.
Kwenye mikutano. Ndio.
Ya kileleni, sio ya mkutano, ya kilele.
Aha.
Aha.
Twende Summit. Ushawahi kusikia twende Summit? Ushawahi kusikia? Twende juu kule. Juu. Yes. Hivi kule Mount Kilimanjaro pale Garenesi panaitwa Summit pia.
Okay.
Mostly maeneo ya juu yale ya kwenye peak inaitwa Summit.
Yeah, peak ile summit, yeah, mahali yote kileleni ya summit, yeah.
Na ndio hii Joe Summit. Okay. Ase karibu sana my brother.
Asante sana kaka.
Kwa hiyo maana ya jina lako ni Joe.
Kileleni, yeah.
Ah, okay.
Mtu wa juu. Joe mtu wa juu. Yes. Karibu sana my brother.
Asante sana kaka.
Yes, kwa majina yako halisi ya kwenye vitambulisho tukufahamu kama nani?
Kwa majina yangu halisi naitwa Joel Arthur Kakuga.
Okay. Joel Arthur Kakuga.
Yeah.
Sawa sawa. Favi, ushakusikia neno Kakuga? Okay. Unaweza kuguess labda ni watu waliotokea wapi?
Hapana, kwani unanipeleka huko? Kwani unataka kuninanili?
Kama yani yeah.
Hapana. Kakuga ni wapi?
Ni Mbeya Kyela. Yeah.
Ah.
Oh, okay. Kumbe kuna majina mengine yanatokea Mbeya pia ambayo sio Mwa.
Tumezoea mwa au ni Mwakakuga?
Okay.
Hapana, hivyo hivyo tukakuga.
Ah.
Bado historia inaendelea kutukimbiza kwamba nyanda za juu kusini nyie ni wapakwa mafuta kwenye eneo la uimbaji.
Amen.
Hongera sana kaka. Umeanza lini mambo ya uimbaji?
Kwenye gospel music sasa hivi nina kama unakaribia mwaka sasa hivi. Sina muda mrefu sana.
Okay.
Lakini kabla nilikuwa nafanya secular music.
Okay.
Yeah, lakini namshukuru Mungu sana kiukweli, kwa neema zake amenisaidia. Mimi sikutamani kabisa kufanya gospel music, sikutamani kabisa mambo ya kumtumikia Mungu. Nilikuwa ni mmoja kati ya wale vijana ambao ni wabishi sana kuamini mambo ya Mungu. Mimi nilikuwa ni mmoja wapo. Kuna kipindi nakumbuka nilikuwa nadiriki hata kusema kwamba siku ya mwisho ipo bwana. Mtu ukifa umekufa hiyo, umeona? Lakini namshangaa Mungu sana kwa aliyonifanyia mpaka mwenyewe nikasema kwamba bwana Mungu, nimesalenda mimi mwenyewe kuacha kila kitu na kuja kukutumikia wewe. Niliamua kutoka ndani, ile kutoka ile siku nilivyoamua kutoka moyoni kwamba Mungu, naamua kuacha kila kitu, ndo pale nilimwona Mungu akaanza kufanya changes kwenye maisha yangu.
Nini kilitokea mpaka ukafikia point ya kusema sasa ninaacha kila kitu na ninakuja kwa Mungu?
Yeah. Kiukweli mimi nilikuwa ni mtu ambaye naishi maisha yale ya anasa sana, ulevi sana, wanawake sana. Sasa ikafika siku nilikuwa najiona kabisa naenda kupoteza maisha yangu. Hiyo siku kwanza nilivyoamua ile kutoka ndani kwamba nimeamua kutoka ndani kukubali wewe Yesu na uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu unisaidie. Hiyo ni tukio lilinitokea mara ya pili. Mara ya kwanza kuna mahali fulani nilikuwa nafanya kazi. Nilipokuwa naingia ofisini, niko mlangoni pale, wakati naingia ofisini nikajikuta nataka kuanguka chini, nikawa najiona kabisa naenda kupoteza maisha yangu. Akatokea kaka mmoja ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi pamoja pale. Nilimtumia message nikamwambia, kaka, mimi nakufa, naenda kupoteza maisha yangu, naomba uniagie kwa wazazi. Ghafla akaja akatokea akanishika mkono.
Akaniambia, "Jo, unaamini unaenda kupona kanisani au hospitali?" Nikasema kanisani. Cha kwanza aliniambia pia, "Jo, hauwezi kufa, bado una miaka mingi ya kuishi. Unaamini utaenda kuponea kanisani au hospitali?" Nikasema kanisani. Kwa hiyo akanikimbiza kanisani. Alivyonikimbiza kanisani pale, huwezi amini, nilisikia hadi sauti ikiniambia kwamba Jo, unampenda sana Mungu, unafanya starehe sana, huendi kanisani, lakini unampenda sana Mungu. Ananiambia sauti hiyo. Nikawa najishangaa, mimi nampenda Mungu eh? Unampenda sana Mungu lakini huendi kanisani, fanya hivi na hivi. Baadaye nikaanguka chini. Nilivyoanguka chini pale, Mungu ndo akaamua kunionyesha ukuu wake mwingi sana, akanionyesha vitu vingi vingi mno havielezeki. Baada ya pale akanipoteza memory, yani akanisaulisha. Nikabaki na memory tu kwamba Mungu anatisha. Kwa vitu vile alivyonionyesha sivikumbuki, lakini nimebaki tu na memory mambo makubwa. Baada ya pale nikabadilika. Nikawa nimeenda, lakini sikupata ile muongozo mzuri, watu wa kukuongoza na nini. Nimeenda, baadaye nikajikuta nimerudia tena maisha yale ya zamani ya ulevi na nini, starehe nyingine.
Zamani.
Basi nimeenda, lakini mkataba wangu ulivyoisha, nilikuwa nafanyia kazi kuna sehemu kunaitwa Mafia kisiwani kule. Basi mkataba wangu ulivyoisha,
Kwenye industry ya nini? Kwenye industry ya nini?
nilikuwa serikalini, kwenye serikali.
Okay.
Baadaye nikarudi huko Dar es Salaam. Nilivyorudi Dar es Salaam na vile na stress na nini, nikajikuta naendelea kwenye maisha yale yasiyompendeza Mungu, lakini tena ikaja ikanirudia tena. Wakati nipo nakunywa pombe nikajikuta kama kuna vitu vina nitembea tembea mwilini, nikasema Mungu, hichi kitu gani? Nikarudi nyumbani nikamuuliza mdogo wangu, nahisi kuna vitu vinanitembea mwilini, nipo kule kwenye pombe na kunywa, lakini kuna vitu. Akasema inawezekana pombe hizo mnazokunywa zimesha haribu vitu na nini. Lakini nimekaa nikaona ile hali sielewielewi. Basi usiku wake nikakiri kutoka ndani, nikasema Mungu, naamua kuacha kila kitu. Basi ile siku nikaenda kwenye maombi, kesho yake ndo pale pale nilipokutana na Mungu. Mtumishi wa Mungu wakati anaomba nikaanguka chini. Nilivyoanguka pale chini ndo kunisaidia, lakini hadi kuja kukaa sawa pia haikuwa rahisi. Kuanzia pale nimeombewa, lakini nimerudi nyumbani tena kutana na vitu vingi sana. Nikawa naona mionzi kabisa inanitoboa macho, masikio, ulimi, naona kabisa sio ya kuhadisiwa. Baada ya vitu vinanichoma choma huku kwenye maini, figo, wapi vinataka kuniharibu. Akapigiwa simu mtumishi wa Mungu kuniombea, akaniuliza huyo mtu kwa nini mmechukua nyota yake? Umeona alitakiwa kuwa nani? Wakawa na mimi mwenyewe ndo najioneshea pale. Umeona nyinyi mmempa nini? Nikaanza kuonesha ishara kama nafanya mambo ya mapenzi, mara nacheza muziki, umeona? Kwa hiyo nimepandikizwa vitu hivyo. Baadaye imeenda imeenda, usiku tena ndo nikawa yani sielewi kabisa, nimevurugwa kabisa, nikawa najinyonga, nachukua shingo ina hii. Ndugu zangu wanalia, wananiombea, wanaitwa hadi majirani kuja kunisaidia, lakini kwa msaada wa Mungu nikapelekwa kwenye maombi, ndipo nilipopona, na ndipo hapo Mungu akanionyesha njia. Pale pale nilipokuwa kanisani bado nilivyokuwa naombewa nikawa siko sawa. Basi alivyoniombea wakati pale ndo naendelea kufunguliwa, ndo mtumishi wa Mungu akaniletea mic. Alivyonipa mic, nilivyoimba ndo pale nikajiona sasa niko huru, niko hai. Ndo story ya maisha yangu jinsi kwa ufupi mpaka sasa hivi namtumikia Mungu katika uimbaji. Lakini nilikuwa ni mtu ambaye yani nilikuwa kama nakufa leo ni motoni moja kwa moja, lakini ni huruma zake Mungu ndo zilizonisaidia mimi mpaka leo niko hapa. Kwa nimemletea Mungu wimbo wa shukrani. Yeah, ni wimbo wa shukrani ambao nimeuleta, ni wimbo wangu wa pili. Yes.
Okay.
Yeah.
Favi, unaona nini mtumishi?
Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii.
Yeah. Na it seems like ni kijana mwenye potential ambaye shetani alimwinda, of course ukarushiwa na mapepo na nini, sio?
Yeah. Yeah.
Kwa ukafanya deliverance.
Yes.
Yakatoka afu ndo na unajua ulipotoka.
Yes. Ndio.
Safi kabisa. Hiyo ni kitu kizuri sana.
Kabla tujaenda mbali sana, labda tusikie wimbo alafu tutakuja kujua historia ya habari yako ya kimuziki sasa.
Yeah.